Iko sawa daktari, mambo iko sawa daktari, iko sawa.
Mambo ikoaje? Hmm? Sasa ndio maana hata kwa hiyo mali tusisi pia Rizy P nakutafutia kwa YouTube msichana mrembo.
Asante sana daktari.
Unaletewa upige mechi vizuri.
Can't wait, can't wait, can't wait.
Pige mechi vizuri, tunataka familia.
Naona mechi upige vizuri.
I can't wait.
Familia tunataka. Lakini tunajaribu hata kama mtazaa
Can't wait.
Huyu mwanamke atakuja kumsumbua tena,
20 twins. Mgani?
Can't wait.
huyu mwingine.
Ah, huyu haezi.
Ha.
Huyu hata kusumbua, hata kusongea. Si kwa leo unaona alikuja na dawa.
Lakini na wewe bro, sasa ukisaidiwa pia usikuje kutesa huyo mwanamke juu unajua una nini.
Usikuwe na kivuli.
Siwezi mtesa.
Usaidie huyo mtu vizuri, umlee kama bibi yako and kila kitu ikuwe sawa.
Ni kweli, nitamlea vizuri, nitamtunza.
As long as unajua daktari kama amesema atatuma mtu, lazima mtu atakuja,
Yeah.
Mtu atakuja.
si kama.
Ni kweli.
Mtu atakuja.
Mimi wacha niseme hivi kwa wazi, kwa wale ambao wananitazama kwa runinga, wacha nisimame vizuri, sijui kamera iko wapi, nafikiri
Ikuone vizuri.
Ndio hiyo hapo.
inaniona. Mtu yote uko pale, unaweza kuwa wife material, honest person, which ninajua nitapata. Nitakupeleka vacation Dubai. Kutoka hapo nitakupeleka nikujulishe kwa wazazi na mimi nijulikane kwenu pia. Nitakufungulia pia biashara ya kufanya
Hata hizi zingine bado si uko na bado biashara ijui, lakini ni kurudi ijarudi, atamani.
ijarudi, lakini hapo tu utamanage zile nitakuwa nazo kidogo. Na kwa hivyo kutoka hapo sasa, mimi nikirudi USA nitaanza kufanya process ya kuchukua watu wangu, sababu mambo ya kunyonga sitanyonga tena. That's it.
Sema kunyonga imeisha.
Kunyonga imeisha toka hapo, sitawahi nyonga tena.
Hautawahi nyonga tena.
Yeah. So iko namna hiyo. So wherever you are, any county, please, and you know you are honest person, wewe patana na Rizy P mwenyewe atakusaidia.
Nitakusaidia. So daktari, it's your turn.
Thank you so much.
Yes.
It's your turn.
Ni vile tu umesikia vizuri. Mimi vile naitwa Daktari Ouma Arigiding.
Huyu bado yuko hapa. Director, unaona?
Mimi ni Daktari Ouma Arigiding.
Huyu bado ako hapa ana nini?
Ni vile tunasaidia watu kama tuko hapa na Rizy P. Hatusaidii wenye wako tu karibu na sisi. Ukuwe uko mbali, hata ukuwe uko nchi ya Kenya, tunasaidia watu. Sana sana tunadili na wanaume ambaye wanapenda vitu za watu na wenye wanapenda kunyonga sana. Tuko na dawa. Mwanaume ambaye anapenda kunyonga, ambaye hapendi madems, tutakupea dawa pia ya kukatia kama mdomo ni mzito, unaona.
Na nini ndoa bado unaweza saidia?
Ndoa pia nasaidia yenye ina nini. Unajua kitu inataka shida kwa ndoa.
Daktari, wacha niulize, mbona hii mambo inakuanga watu mtu akianza kunyonga like hadi anasaa wingi sometimes mambo na kuridhisha familia and all that.
Unajua unapatanga kitu yenye inafanya watu wananyonga sana, sana sana kwa wanaume. Unapata kama mtu ako na bibi na bibi anamchezea.
Oh.
Sasa anasemanga heri nikae peke yangu nikaenga nike.
So hiyo pia unaweza saidia?
Hiyo pia nasaidia.
Oh.
Yes, kunyonga nasaidia.
Ni sawa.
Yes, hata wanawake pia kuna hizo tabia za kunyonga. Sio wanaume peke yao. Unaona, wanawake pia kuna hiyo tabia. Hiyo tabia ya kunyonga, kuja tafuta Rizy P akulete kwa Daktari Ouma akusaidia kunyonga. Unaona nimesaidia brother yangu hapa, kutoka leo hata wahi nyonga tena.
Ni kweli
Mashini itakuwa inafanya kazi vizuri.
kabisa kabisa kabisa.
Dem anatafutiwa kwa YouTube na Rizy P.
YouTube hatuendi kutafuta mbali guys. Okay, sawa daktari.
Yes. Sasa mimi hivyo ndio mimi niko.
Sasa daktari, mimi nataka dawa ndio at least na mimi nifurahie kama wanaume wale wengine.
Yes. Naomba kaa chini kidogo, kaa chini, kaa chini, kaa chini. Na nataka nikuulize swali. Upo tayari sana kuacha kunyonga? Juu sasa unajua vile unaenda nje, unajua unarudi nje.
Mimi niko tayari. Ni kweli.
Na kutengeneza unarudi nje.
Yeah.
Rudi nje aje daktari.
Anarudi kazini, anarudi Amerika.
Oh.
Yes. Anarudi Amerika kazini.
Daktari, na mimi ningeomba akienda umfanyie mambo yake ikue haraka, ashughulikie huyo mwanamke anapata, kama wanaenda waende pamoja na familia yake.
Yes. Hiyo ndio kitu nataka, hiyo ndio kitu nataka juu anaweza enda huko tena akae.
Si ndio director? Yeye aende, wewe ufanye vile unaweza fanya, huyo mwenye atapata aende haraka.
Kitu yenye nataka nikufanye, nataka urudi after 3 months to 4 months, tengenezee bibi yako vitu zake, yeye pia kufuate.
Nitashukuru sana, nitashukuru.
Yes.
Wow.
Maana haikuwagi rahisi. Wewe unajua, Rizy P najua haikuwagi rahisi.
Haikuangi rahisi.
Maana kuna mambo mengi, kuna pesa nyingi zinahitajika na process ni mrefu, hata inaweza chukua miaka 10.
Kwa hivyo mi ningependa vile umesema hivyo, utaiharakisha hivyo, itakuwa vizuri.
Nataka kuharakisha ndio sasa ukikuwa na bibi karibu hautafanya ile kitu ya kunyonga.
Thank you. Hata sitafanya hivyo.
Ndio maana nataka nikufanyie haraka, ukisharudi huko after 3 months au 4 months bibi yako akufuate.
Thank you.
Amen.
Thank you. Thank you. I'll be very grateful.
Na uzidi kuomba, zidi kuomba, jaribu kujua Mungu. Unajua usikuwe mbali na Mungu, kuwa karibu na Mungu ndio una mambo zako zinafunguka. Mimi niko karibu na Mungu, tuko karibu na Mungu, ndio maana nafanya hizi mambo. Huyu ako karibu na mchawi, nataka pigane na mwenye ako karibu na Mungu. Atanifikia kweli?
Hapana.
Hawezi.
Hawezi nifikia juu damu za Mungu zimenizunguka. Sasa akijaribu kuleta vitu zake, damu za Mungu zimenishika, zinampiga. Sasa wewe pia mambo zako, kaa chini, kaa chini, kaa chini, mambo zako itakuwa sawa.
Thank you.
Naomba uweke mkono hiyo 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 right, weka hivi. Kama nataka unaona hii mkono yako, mambo yako ishafunguka already.
Umejua, oh, unaangalia. Unajua mimi si
Mimi naona hapa, unajua wewe uona, unaona kitu hapa kweli?
asie. Hapana.
Wewe huwezi ona juu una nguvu, mambo zako ishafunguka.
Asante, nashukuru sana.
Yes. Unajaribu kuangalia mkono yako, naona kama Rizy P anajaribu kuangalia, huwezi ona, mambo zako zishakuwa sawa, mambo zako zishakuwa sawa. Tena nimeona kama sinaona kama unarudi majuu very soon.
Ninarudi hivi karibuni.
Naona mwezi wa 4 hapa tarehe kitu na 10, naona kama unarudi majuu.
Ni kweli.
Yes, unarudi majuu, unarudi majuu mwezi wa 4 hapa tarehe.
Ni kweli. Yeah.
After amepatana na mpenzi wake.
Ukishapatikana na mpenzi wako unaenda kurudi majuu.
And then daktari amesema after 4 months anakuja.
Mpenzi wako anakufuata. Na nataka kujaribu juu chini. Nataka juu chini hii mwezi ambaye tuko upate mwanamke wako.
Amen.
Nitashukuru sana daktari.
Yes.
Nitashukuru sana.
Unapata hii mwezi yenye tuko utapata mwezi bibi yako.
Nitashukuru sana.
Mwezi wa 4 the 20 hapo unarudi majuu.
Amen.
Yes.
Amen.
Juu nimeona kama mambo zako ziko freshi, umefungua roho. Unaona?
Asante.
Sasa nakusaidia. Mambo yako kishakuwa wazi, kila kitu iko sawa.
Thank
Hakuna mambo ya uchawi yoyote tena itakufuata.
you. Thank you. I'll be very grateful.
Yeah, hakuna vitu ya uchawi yoyote itakufuata.
Nitashukuru sana.
Yes. Sasa bibi yako pia nitadeal na yeye, ndugu ya bibi yako pia nitadeal nao.
Yeah.
Vitu zitakuwa sawa. Hizo vitu zenye zimebaki pia nataka ukienda nje, hizi vitu zako zenye ziko huku Kenya, unatafuta mtu ambaye unamwandika hapo anakuangalia vitu zako.
Juu bibi anaenda.
Hiyo bibi anaenda. Unaona?
Yeah.
Na nataka ufanye juu chini mtoto wako tumlete, tukuletee mtoto. Kama unataka kurudi na mtoto ama mtoto atabaki Kenya?
Mimi ingekuwa maombi yangu nipate mtoto wangu.
Mtoto utapata.
By the way, na mwanamke ako ready kukaa na kusettle na Boaz.
Yeah.
Boaz ako na mtoto wa 12 years dem. So kama uko ready kukaa na huyo mtoto kama mama yake pia hapo tuna consider sana.
Yes. Hapo pia lazima tuangalie. Usikuje kama uko na mtoto na ukose kupenda mtoto wa Boaz. Boaz ako na mtoto. Boaz, huyu unaona mtoto wako nataka yeye pia aende.
Tutaenda na yeye daktari.
Yes. Sasa hii mali yenye baki huku tutafute mtu waeke.
Yeah.
Unaweza weka mtu anakuangalia.
Ni kweli.
Kama hata unaweza andika mtu, unajua ukiandika mtu pia ni mzuri.
Ni kweli. Yes.
Juu unaona kama ndugu wako mwenye ungemweka, unaona vitu alikufanyia.
Yeah.
Yes. Sasa kila kitu zako zitakuangalia vizuri, utarudishiwa kila kitu. Mambo itaenda kuwa nyoroka, itanyoroka vizuri. Yes. Na vile nimesema kila kitu uweka Mungu juu. Anza na Mungu. Kama umeamka asubuhi, omba Mungu kwanza. Mungu nifungulie mambo zangu zikuwe sawa. Vile ambaye zinaenda hivi. Sasa wewe mambo zako ziko sawa. Sasa bado nitaanza tu kukutibutibu sasa. Unajua director, mimi nikitibingi mtu sitakange kamera namlika. Si ndio? Sasa wewe nataka tu mambo zako zikuwe tu fresh. Ama vipi kijanangu? Yes. Nabii.
Mbona baridi imekuja mingi hivyo?
Baridi tunajua yani sasa kazi ambayo unajua sasa naongea na Mungu sasa.
Ah.
Sasa naongea na Mungu afanye mambo. Unaona pepo pepo sasa. Sasa ndio maana unaona. Una vile 1 minute nakuja.
So, unajua utasaidiwa.
Mi najua nitasaidiwa.
Na nasikia mambo yako imekuwa sawa.
Mambo yangu imekuwa sawa. So ninaazimia kuna kitu kizuri kinafanyika leo.
Na hata bibi yako amepewa adabu sana leo. Yaani alikuwa anataka kuua uparalyze.
Huyo mtu sitaki hata kumuona.
Na ndio nilikuwa namhurumia.
Sitaki hata kumuona, hata karibu na mimi sitaki kumuona. Muongo ni muongo tu.
Si ndio?
Muongo ni muongo tu.
Acha tungoje.
Sasa saa hii ataenda apike uongo, aikaange, aweke kitunguu, arudi tena. Huyo sitaki kumuona. Aende akiendaga kabisa. Aende kabisa.
Acha tuone.
Mimi nataka tu daktari anisaidie nipate bibi mwingine. Hiyo story ingine achana nayo. Hiyo sasa aende, huyo hakuwa wa kusaidika.
Utasaidiwa sasa.
Ingekuwa wa kusaidika angesaidika kitambo.
Si ndio?
Now that alitaka kuniua, hata from the first day alitaka tu kunimaliza.
Acha tuone vile itakuwa na but niko na imani utasaidika.
Yeah, mimi najua nitasaidika. Lakini huyo aliyekuwa bibi yangu huyo sio mtu mzuri hata kidogo.
Eh, huyo ni mtu mbaya.
Mtu amejaribu kuniua mara kadhaa, nimeepuka. Kama si daktari kunisaidia, uniambie. Singekuwa saa hii. Leo hapa nimepigwa shock, nimesikia nimepigwa shock nikaanguka hapa. Karibu nikufe.
Lakini mwanamke.
Daktari amenisaidia.
Eh, we kama tungekuwa sisi wawili, ndio maana hata watu wangu wa YouTube hawatakangi by the way tukujange peke yetu, unaona? Sasa hizi ingekuwa na 20 minutes upate daktari ako mbali, nini ingefanyika? Si ungekufa?
Ningekufa tu hapa, ningekufa tu.
Ama uparalyze venye alisema na hiyo mambo yako ingeisha.
Ningeparalyze na sasa maneno yangu yangeisha.
Huyu mwanamke lakini.
Mwanamke sio mtu mzuri kabisa. Ndio maana hata simtaki tena. Pia mimi atanipea mtoto wangu.
Si ndio?
Ambapo umesema nikusaidie.
Wamekubali?
Nisaidie daktari.
Wamekubali nikusaidie.
Nisaidie daktari.
Amen.
Wamekubali nikusaidie.
Nisaidie daktari.
Nikusaidie.
Mimi nataka kusaidiwa.
Sema kitu napewa kika. Amesema nikusaidie.
Nisaidie daktari. Daktari.
Yes, director, hiyo kamera zima kidogo.
Nisaidie.
Daktari usanyesha.
Yes.
Daktari.
Yes. Nakusaidia. Sawa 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 sawa.
Sawa daktari.
Nyorosha mguu kwanza. Nyorosha mguu. Hii ingine. Sawa. Tengeneza belt. Unajua kiki hiyo kitu vile nitaka kusoma design nyingine yenye. Nimekwambia kitu nataka kufanya kazi. Sasa tengeneza mguu vizuri. Tengeneza belt vizuri. Usikaze belt sana. Unajua ulikuwa unakaza belt juu ulikuwa unanyonga na ilikuwa. Sasa weka belt kuwe loose kidogo. Juu power yenye nataka kuja nayo ni ile noma. Sasa nataka useme hivi mara 12. Nataka unisaidie nipate nguvu ya kiume, nipate mwanamke ambaye naweza oa. Nataka unisaidie nipate nguvu ya kiume, nipate mwanamke ambaye naweza oa. Unafanya hivyo, unasema hivyo mara ngapi? Mara 12. Nataka unisaidie nipate nguvu ya kiume, nipate mwanamke ambaye naweza oa. Sema hivyo mara 12. Na sasa time unasema unatengeneza longi juu power yenye nataka kuja nayo.
Sawa daktari.
Si unajua ulikuwa unanyonga. Sasa nguvu imerudi.
Yeah.
Ukisema hivyo mara 12 nguvu inakuja. Sawa?
Yeah.
Yes. Panua mguu kidogo, unaacha longi inakuwa na haya, sema hivyo.
Nataka unisaidie nirudishe nguvu za kiume na nipate mwanamke naweza oa. Nataka unisaidie nirudishe nguvu za kiume nipate mwanamke naweza oa. Nataka unisaidie nirudishe nguvu za kiume nipate mwanamke naweza oa. Nataka unisaidie nirudishe nguvu za kiume nipate mwanamke naweza oa. Nataka unisaidie nirudishe nguvu za kiume nipate mwanamke naweza oa. Nataka unisaidie nirudishe nguvu za kiume nipate mwanamke naweza oa. Nataka unisaidie nirudishe nguvu za kiume nipate mwanamke naweza oa.
Nataka unisaidie nirudishe nguvu za kiume nipate mwanamke naweza oa. Nataka unisaidie nirudishe nguvu za kiume nipate mwanamke naweza oa. Nataka unisaidie nirudishe nguvu za kiume nipate mwanamke naweza oa. Nataka unisaidie nirudishe nguvu za kiume na nipate mwanamke ninaweza oa.
Sema vile, hesabu hizo vitu vizuri.
Nataka unisaidie nirudishe nguvu za kiume.
Hesabu, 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 hesabu.
Nataka unisaidie nirudishe nguvu za kiume na nipate mwanamke naweza oa. Nataka unisaidie nirudishe nguvu za kiume nipate mwanamke naweza oa. Nataka unisaidie.
Mbona hesabu hiyo kitu ukistuka stuka unasimama unakaa?
Unajua sasa daktari, nimehesabu lakini bado sijashika laini vile ulikuwa umeniambia.
Aya, nataka sasa uongeze tatu. Nataka unisaidie nipate nguvu ya kiume, nipate mwanamke ambaye naweza oa. Rudia mara tatu.
Nataka unisaidie nirudishe nguvu za kiume na nipate mwanamke ambaye naweza oa. Nataka unisaidie nirudishe nguvu za kiume nipate mwanamke naweza oa. Nataka unisaidie nirudishe nguvu za kiume nipate mwanamke naweza oa.
Director, unaona?
Daktari, nasikia kitu.
Ukifanya nini?
Hey!
Nasikia kitu daktari.
Wewe angalia mimi.
Ukifanya nini?
Hey, daktari nasikia kitu.
Kama nini inafanyika?
Daktari, nasikia kitu. Siuangalie, si unaona bolingo na ni nini?
Nilikwambia eh?
Daktari.
Pesa watu. Ongea, wacha huyo akumalikia.
Mimi sasa daktari.
Eh?
Naona lakini sasa daktari. Daktari.
Unasikiaje sasa?
Mimi nasikia vizuri sana daktari.
Simama hivi.
Kijua vile nimeteseka. Nimeteseka hii pande hii ya mai.
Sasa unasikia kufurahi, kulia, ucheke.
Kijua vile nimesumbuka tu nina nikutafuta pesa lakini wanawake siwezi sababu. Hey, daktari, umenisaidia. Asante daktari, umenisaidia.
Unapata mwanamke kutoka kwa YouTube ya Rizy P.
3 days. 3 days. Hey, siku tatu.
Siku tatu. Ama Rizy P unasemaje?
Lakini daktari ungepunguza hizo siku kidogo.
Ni hivyo daktari.
Uko na joto sana.
Daktari ungepunguza hizo siku.
Eh?
Hey, mimi hata leo jioni ningekaa na mtu ni hey, daktari.
Ungetaka hata leo. Nipe tu siku tatu. Siku mbili, ikienda sana ni siku tatu.
Daktari, mi hata saa hii niambie nilete mtu kwanza nimshughulikie nisikie namna gani daktari.
Eh?
Sijui mbona niweka njaa hivi.
Sijakuweka njaa.
Siku tatu daktari ni mingi.
Mambo itakuwa sawa. Nipe tu siku tatu. Ndio tuongee na uliza, ongea na hao watu wake.
Unajua yeye lazima waangalie na hatutapost leo hii video, itaonekana kesho.
Pate. Eh. Itaonekana kesho.
Rizy P, mi naona mnanichelewesha. Mngelete mtu leo.
Ujaribu nayo. Hadi umeanza kusweat.
Mngelete leo kwanza nataka hata mimi nisikie vizuri leo.
Eh?
Leo daktari, sijui mbona mna.
Anyway, daktari, asante sana kwa kitu umefanya, Mungu akubariki.
Amen.
Alafu sasa inakuwaje
Sasa
yule mwanamke mwingine mwenda wazimu ako huko? Bado unajua director unamuona bado kweli ama huko unamfocus?
Ule bibi yake. Sasa tutamwacha tu hivyo hadi tupate mama yake.
Daktari simsaidie.
Sitamsaidia hivyo.
Daktari msaidie tu ndio tujue. Please tu daktari.
Nitamsaidia. Nitamsaidia. Hebu acha kwanza niangalie mambo yake.
Kwani ukimguza anachomeka kama ni nini?
Anachomeka. Huyo mababu amekataa.
Kwa nini daktari?
Alijaribu kubishana na mababu. Sasa unajua mimi pia naongea na Mungu, amesema bado. Lazima mama yake akue. Sasa bado yake itakuwa ni ngumu.
Sawa.
Sasa takaa tu hivi hadi kesho.
Ni sawa basi.
Takaa tu hivi hadi kesho, mababu zimekataa kabisa. Vile namuona bado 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 hadi kesho.
Na huyu ita happen aje daktari?
Mwenye madawa mingi.
Huyu sasa, huyu unajua sasa ndio ilikuwa ni shida balaa. Huyu ilikuwa ni shida balaa.
Kidogo.
Huyu ilikuwa ni shida balaa.
Daktari ameenda.
Masi.
Ameenda.
Huyo wacha tu aende, huyo wacha tu aende, huyo wacha tu aende. Huyo
Atajua kwake ni kwenye anaishi.
sasa wacha tu atakuwa tu hivyo.
Oh.
Atakuwa tu hivyo hata huyo hadi kesho. Atakuwa tu hivyo. Kesho.
Na huyu?
Huyu sasa unajua huyu ni mchawi. Huyu ni mchawi. Mbona ulirudi kwa mganga Masi?
Niliona kazi nilifanya siwezi acha iende bure.
Na mbona uliamua kuua kijana
Ndio nibaki na mali zake wasinisumbue tena.
wakusumbue tena? Unajua sasa wewe nishajaribu kukaa, yani sijui vile mambo yako ni ngumu. Juu nilikuacha juzi vizuri unatupeleka kwa nyumba. Wewe tai unatupeleka kwa nyumba, umerudi kwa mganga.
Nilikuwa nataka kubaki na hizo mali wasije wakazichukua tena.
Sasa si unajua sasa niko na yeye.
Nilijua nguvu zangu hautaziwezana nazo.
Ulijua nguvu zangu huwezi. Utaziweza. Lakini si unaona kama huwezi. Juu wewe unatumia uchawi.